Na kwingineko, mshukiwa wa uhalifu katika soko la Tombo eneo la Malava ameuawa baada ya kuteketezwa na wakaazi waliojawa na ghadhabu. Inadaiwa mshukiwa huyo amehusika kwenye visa vingi vya wizi. Chifu wa kata ya Silungai, Harrison Jacob Muyundo, alithibitisha kisa cha kushambuliwa kwa mshukiwa huyo. Kulingana na chifu huyo, marehemu alikabiliwa na tuhuma za kuiba kuku za vile vile wa wakulima ama mkulima mmoja mwezi huu, lakini swala hilo litatatuliwa baada ya pande zote mbili kusikizana katika kituo cha polisi cha Manda. Uchunguzi unaendelea kubaini haswa kilichosababisha kushambuliwa kwa mshukiwa huyo.
Kamkuywa. Tarehe 16 mwezi huu, huyu kijana alikuwa amesikika kwa mambo ya wizi wa kuku, na walikuwa wameiba kwa mzee ambaye anaitwa Makuva na Sindani Kweyu. Leo sijapata habari alikuwa ametenda kitendo gani. Nimeambiwa tu walitoka naye Matete, kufika hapa ndio hiyo kisanga ambayo imetokea kumchoma. Ngali tunaendelea na uchunguzi, mwili umebebwa unapelekwa kule Webuye district mortuary. Watu wa nyumba kumi, my village elders, tushikane pamoja ili tuweze kuona ya kwamba hao uhalifu ambao inafanyikana iwe reported kwa serikali ndio uchunguzi ifanye. Sio vizuri kuchukua sheria mkononi mwako, sio vizuri.
Na mtazamaji, kufikia hapo wanapata fursa ya kuingia madukani na kutupa jicho madukani. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi tukiendelea kufuatilia shughuli za mahakama ya Milimani kuhusiana na kesi ya aliondolewa afisini kama naibu rais Rigathi Gachagua, tukiwa tunasubiri jopo la majaji watatu kuingia mahakamani na kuendelea kufuatilia moja kwa moja shughuli hizo za mahakama. Usiende mbali.